Mechi ya Simba na Geita Gold imemalizika na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 3-0. OKRAH, Phiri na Chama ndio waliobadilisha scoreboard. Na hii hapa ni tathmini ya ALIKAMWE.
Sebusebu kwa klasi yake alitaka kufanya bora zaidi alichokifanya. Nafikiri huo ndio ukweli. Angeweza kucatch ule mpira vizuri, kama ni umekuja na spidi zaidi angeweza kupiga na ngumi ukatoka kwenye eneo lake. Kwa hiyo haitakiwa afanye bora zaidi, japo OKRAH amefanya kile ambacho mpigaji anatakiwa kufanya, pitishe mpira kwenye eneo sahihi, uende on target, mwingine mwachie goalkeeper. Geita nafikiri hii mechi Zoran ametumia dakika kama 15 na mimi nasema pengine amechelewa sana kureact baada ya kuona plan ya Geita ilivyo. Wanacheza kwenye 4-4-2, lakini 4-4-2 yao upande wa kulia wanaye Okoyo Deusdedit ambaye naturally sio winga, ni midfielder, tena ni creative midfielder. Upande wa kushoto wanaye Edmund John, na ndio mahala pekee ambako wao wanapitia kutengeneza mashambulizi yao. Kwa badiliko ambayo ameyafanya Zoran tactically, kitu ambacho Zoran aligundua ni kwamba siwezi kucheza na midfielders wawili kwenye system yake ya 4-2-4, alafu midfielders wote hakuna ambaye anaweza kutoka box moja kwenda box la pili. Akamdrop Mkude. Kwa hiyo shida sio Mkude, shida ni position ambayo Mkude alicheza na kiungo wake wa chini. Ma center back wote wa nyuma hawana confidence na namba 6 wao, ndio kitu nilikuwa nazungumza hapa. Hakuna imani na defensive midfielder. Tukitoka vitu bakie wote. Sasa timu haitembei. At least wao kama namba 8 ana hizo hatua za kuweza kukimbia na mpira na akaongeza idadi kubwa ya watu kwenye box la pili.
Safi.